Uko tayari kwa dimbe?
Mimi najua Dimbe. Dimbe ndo mwenyewe. Jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ah, ina
Njoo nangu tushtue hapa. Nchi IMEPOA. Kwa full package. Misso Misondo na wazee wa makoti koti wote 30 tuko nao siku hiyo Mbagala za KM. Na sijui niwalete. Niwalete eh? Chiko. Net DJ. Walete. Weka viti vya Misso Misondo hapo. Mtu wa maana huyo. Acha kusumbua sada, mshangilie Misso Misondo. Story tatuma tu, story bila Misso Misondo. Unamjua Misso Misondo wewe? Mtu kutoka Masasi. Na tena ambao mwayo katisha.
inatosha.
Inatosha eh? Basi. Karibuni wanangu.
Mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu moja.
Moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.
Bwana Misso hapo amesema kwamba wachezaji watakula
Dimbe dimbe dimbe.
dimbe.
Yeah.
Hebu tutolee ufafanuzi, dimbe ni nini?
Dimbe ni nini bana?
Dimbe nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa aina ya mziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao naofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kule wanaofahamu sana kwa jina leo, kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake usitake. Yaani hata pua natingisha vitu kama hivyo.
Lazima ucheze yani. Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Nitaenda kwako, hongereni kwa ubunifu na kazi nzuri ambayo mmefanya, lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa.
Asante sana.
Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo ambayo pengine hamkuwa vizuri zaidi, ili muongeze umakini katika kupambania mataji yenu ambayo mnayawinda?
Ngoja kwanza tumnyoe Wydad alafu tutaanza masuala ya usajili. Swali jingine la mwisho jamani. Tumaliza eh? Imekwisha eh? Imekwisha.
Mbona hujashukuru zawadi ya koti na kofia?
Bana umalizika? Au umekunja?
Ila ulinde tu hivyo Eh.
Nilinde eh? Kweli.
Uko tayari kwa dimbe?
Mimi najua Dimbe. Dimbe ndo mwenyewe. Jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ah, ina.
Njoo nangu tushtue hapa. Nchi IMEPOA. Na tushtue kidogo. Tushtue kidogo. Eh? Owe. Mpaka nijifunze kwanza.